Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa 5 Media? Naam, taarifa nzito ambayo tunao sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba, ambayo imeweza kutoka masaa haya machache, ambapo kupitia vyombo mbalimbali vya habari mambo yamezidi kuwa si shwari mara baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa mwaraka mrefu kuonyesha namna ambavyo wameweza kutoa mwafaka wa mwisho kabisa wa kuachana na aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids. Katika taarifa ambayo wameitoa sasa hivi pia imeweza kuleta mshtuko mkubwa kwa miongoni mwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, wakiamini ya kwamba Fadlu Davids alikuwa anafaa kuendelea kukinoa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sport Club. Sasa taarifa ambayo pia tunao ni kwamba pia taarifa ambazo zinasemekana ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club inaweza ikamsajili Miguel Gamondi kwa ajili ya kuweza kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi, au pia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaweza ikasajili kocha mwingine ambaye ataweza kuchukua nafasi hiyo. Anatajwa sana Guardiola Mnene kama mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Fadlu Davids. Katika barua ambayo imeweza kutoka masaa machache yaliyopita inasomeka ikiandika, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kumbuke tokea amejiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa ni mwaka. Pia barua hiyo imeandika kwamba makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Pia barua imeendelea kuandika kwamba klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza klabu ya Simba fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu NBC Premier League. Maoni ambayo tunasubiri tuyaone ni kutoka kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, waone ni kwa namna gani ambaye kocha yupi ambaye anawafaa kwa ajili ya kuendelea kusukuma gurudumu hilo la Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama nilivyokutajia hapo mwanzo, kuna makocha ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi, makocha mbalimbali kwa ajili ya kuifanya Simba izidi kushine kama ambavyo ilivyokuwa hapo kipindi cha nyuma, huku pia hofu zaidi ikizidi kutanda kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwa baadhi ya majirani zao Dar es Salaam Young Africans ambao wao kwa vipindi vya hivi nyuma wamekuwa wakipata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Mambo yameshakuwa ni mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata ambalo linazidi kuendelea, na kupitia 5 Media basi dondosha comment yako hapo chini na sitakuwa tukipita nazo moja kwa moja ili uweze kupata notification pamoja na update hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bye tena mpaka wakati mwingine, sina la ziada.